ITV imefika katika bandari hiyo na kushuhudia mizigo hiyo ikishushwa, ambapo kaimu meneja wa mawasiliano wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Bi Janet Ruzangi amesema uamuzi huo umefikiwa ili kuepuka msongamano usiokuwa lazima, japo bandari haina sehemu ya kuhifadhi mizigo, kwani kuna meli nyingine zinazosubiri nje ya bandari ambazo hazihitaji malori, hasa zilizobeba magari.
Jitihada tunayoifanya sasa hivi ni kuangalia jinsi ya kupakua mizigo ambayo iko kwenye meli hizi, ambayo moja iko gati namba 7 na nyingine iko gati namba 3. Tupakue hii mizigo ili tuweze kuingiza meli zingine ambazo bado zinasubiri kule nje.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wamiliki wa malori wamesema msimamo wao wa kuegesha magari nyumbani uko pale pale, kwani wanatii agizo la waziri wa ujenzi alowataka kutopeleka magari yao barabarani kama hawataki kutoa huduma kwa kufuata sheria, huku wakiitaka serikali kutumia busara zaidi ili kuepuka athari za kiuchumi zinazoweza kulikumba taifa kufuatia uamuzi wake huo.
Tumekutana na serikali na serikali imetuahidi kabisa kwamba wakati wowote, muda wowote tungepata majibu, lakini inaona kama inasikitisha kuona kwamba bado tunasubiri mpaka muda huu.
Inaongelea kwamba sisi matransporter tumegoma. Sisi hatujagoma, tumetii sheria na tumeona tusiweke usumbufu barabarani, tumeweka magari yetu ndani kama tulivyoambiwa na mheshimiwa waziri kwamba tuweke ndani, tuweke jikoni, na tunasubiri wakati tunaweka jikoni tupate na mtu wa kuyapikia. Kwa hiyo kama itakuwa ni wizara ni nani, tunategemea kwamba tutapata baraka hizo. Tunaweka magari yetu ndani, tunasubiri kabisa mwafaka upatikane, kuliko kwenda kupakia na kuweka msongamano kwenye mabarabara, itakuwa inaonekana kama sisi tuna kiburi na tunataka kufanya mgomo.
Mgomo huo umeingia siku ya tano ambapo ulianza Oktoba 5 mwaka huu huko eneo la Mizani Kibaha na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji wa barabara ya Morogoro baada ya wasafirishaji hao kutakiwa kutoa tozo ya 5% ya uzito unaozidi, ambapo mapema wiki hii waziri wa ujenzi Mheshimiwa John Magufuli alitoa msimamo wake wa kusimamia sheria.
Kwa hiyo tusipozingatia sheria, hizi barabara hazitakuwepo, zitaisha. Tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Tutajenga barabara maskini ninyi wa Tanzania, including na wewe, including na wale ambao watajazaliwa. Tutaendelea kulipia hizi barabara kwa sababu ya watu wachache ambao wao wanafikiri wana haki ya kumiliki na kuprofit out of 44 millions ya Watanzania.
Kutoka katika eneo la bandari ambalo mara nyingi malori huegeshwa hapo kwa ajili ya kusubiri kupakia mizigo, mimi ni Ufosaro wa ITV.